Maji mpaka wa Lungalunga kaunti ya Kwale ni moja ya maeneo yaliyoandikisha idadi kubwa ya maambukizi ya wagonjwa wa korona huko Kwale. Kati ya wagonjwa 139 waliosajiliwa kuwa na korona eneo hilo, zaidi ya 80 walikuwa raia wa Tanzania na Malawi. Lakini kama anavyoarifu Nicky Gitonga ni kwamba serikali ya kaunti imekiri kwamba mpaka huo wa Lungalunga umekuwa kisunzi na kulazimu mikakati zaidi.
Tangu janga la korona lilipotia guu humu nchini, kaunti ya Kwale imeandikisha idadi ya wagonjwa 139 ambao wengi kufikia sasa wamepata nafuu na kupona. Katika idadi hiyo ya wagonjwa wa korona, jumla walioambukizwa ni 139, kati yao wakiwa 85 ambao ni wa mataifa ya Tanzania na Malawi, wakaazi wa Kwale wakiwa 30, huku wageni waliofika kaunti hii kutoka kaunti za Mombasa na Nairobi wakiwa ni 24. Swala la mpaka wa Kenya na taifa jirani la Tanzania katika eneo la Lungalunga ukitajwa kuwa chanzo cha maambukizi ya korona Kwale, ambapo gavana Salim Mvurya amekariri kuwa kumekuwa na mianya mingi ambayo imesababisha hali hii.
Na wakati wamepatikana wako positive, hawaruhusiwi tena kuingia katika nchi ya Kenya.
We know we have neighbors on that end, and we've really had a good partnership. It was difficult in the beginning, there were challenges.
Na japo sasa hali inaonekana kudhibitiwa, bado serikali inasema hali inazidi kuimarishwa kuhakikisha kuwa kuondolewa kwa marufuku za usafiri kutoka na kuingia Kwale haileti hasara kubwa.
Kwa hivyo hizi juhudi zote zimeleta mnyambuliko wa vitendo ambavyo vimetuletea hali hii ambayo maambukizi yamerudi chini.
Ni lazima tuweze kumshukuru gavana na timu yake ya kuweza kutia bidii ili kuhakikisha hakuna mgonjwa yeyote ambaye amelala hapa leo.
Kituo hiki cha COVID-19 kwa sasa kimesalia bila wagonjwa kwa wiki moja sasa tangu kuondolewa kwa wagonjwa, japo mikakati ya wahudumu wa afya na hata kuwafiki maandalizi kuwekwa.
Kwale County has achieved this. In fact, it has even surpassed this requirement with over now 424 beds dedicated, 84 of which are here in Msambweni COVID-19 unit.
Kwa sasa wagonjwa 9 kaunti hii walio na korona wanafanya karantini ya nyumbani. Juhudi zaidi zinafaa kufanywa ili kila mkaazi aweze kupimwa homa ya korona na kutoa taswira kamili ya korona nchini. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kutoka kituo cha COVID-19 Msambweni, kaunti ya Kwale.